Habari gani mwanamichezo, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa studio zetu zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kuongeleka sana na vitu ambavyo vinazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusu ya ile mechi ya Young Africans ambayo waliokaribisha Al Hilal Omdurman. Mechi ambayo ilikuwa tough sana kwa upande wa Young Africans na mechi ambayo imetamatika kwa ushindi wa mabao mawili kwa upande wa Al Hilal, lakini kwa upande wa Young Africans wakifuta machozi kwa kupoteza mechi hiyo ambayo ilikuwa ni mechi muhimu sana kwa upande wa Young Africans. Nini kilichozungumziwa na mashabiki wa Young Africans na kilichozungumziwa na viongozi benchi zima la ufundi? Hakikisha kwamba unafuatana nasi, utasikiliza kila kitu ambacho kime happen na utajitazamia kwa macho yako. Endelea kuwa pamoja nasi katika dakika zote ambazo tutakuletea uchambuzi huu na vitu vyote ambavyo vinaendelea ku happen kwa sasa. Ni kusihi kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media, lakini kama ndo hujakwisha kusubscribe basi nikwambie kwamba umekwisha kupitwa na taarifa nyingi sana ambazo zinaendelea ku happen kwa kipande hiki hapa. Lakini ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utaifuata alama ya kengele ambayo itajitokeza pembeni hapo, utaibonyeza. Kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio kutoka HNT Media ambayo yanakujia kila siku. Moja kwa moja tuzame katika point ambayo imetuleta tuketi sote hapa kuzitazama zile ambazo zime happen na zile ambazo zimechomoza katika anga la michezo. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa sana ni hii hapa game ambayo imekwisha kutamatika kwa Young Africans kupoteza game hii ya tatu mfululizo, na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana kuhusiana na kocha na exclusive ambayo ameizungumza kocha wa klabu hiyo Young Africans, tunamzungumzia Sead Ramovic, vijana wa mjini wanamuita Side. Moja kati ya exclusive ambayo ameifanya, aliweza kuzungumza kwamba wachezaji wa Young Africans hawana fitness, hawana mazoezi ya kuweza kucheza dakika 90. Moja kati ya vitu ambavyo vimewastua mashabiki wa klabu hiyo Young Africans. Kauli hiyo ambayo imekuwa ni kauli tata kwa upande wa Young Africans, alivyosema kwamba wachezaji wa Young Africans hawana fitness, hawana mazoezi ya kuweza kutosha kucheza dakika 90. Ni vitu ambavyo vimekuwa ni vya tofauti kwa sababu kwamba kocha wa mazoezi aliyopo sasa hivi ndio yule ambaye alikuwa anamtumia Miguel Gamondi wakati bado Gamondi anaifundisha klabu ya Young Africans. Katika benchi la ufundi makocha wawili tu walioondolewa ni head kocha na kocha msaidizi Gamondi na Msandao ambao waliondolewa, lakini makocha wengine wote kocha wa makipa na kocha wa mazoezi ya viungo walibakia hapo katika klabu hiyo Young Africans. Kwa hiyo kocha kuja na kauli ya kwamba wachezaji hawana mazoezi ya kutosha kucheza dakika 90 ni kauli kwamba hawana kocha wa mazoezi wa kutosha ambaye anajitosheleza kuwapa kile kinachostahili wachezaji wa klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kauli hiyo si mara moja kuitaja au kuitoa katika vyombo vya habari, ni mara ya pili sasa anazungumzia hivyo kwamba klabu ya Young Africans hawana kocha wa mazoezi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo viongozi wa klabu ya Young Africans wanatakiwa vifanyie kazi kwa hivi karibuni, kwa sasa hivi, kwa sababu pia kama wataendelea hivi Young Africans wanakokwenda ni kubaya zaidi, kwa sababu pia hii hapa ni mechi ya tatu mfululizo kupoteza Young Africans. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Azam, ikafuata mechi ya Tabora United, lakini pamoja na hii hapa mechi ambayo wamepoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka huko Sudan, ambako Florent Ibenge amehakikisha kwamba pia anazichukua alama tatu zote na kuziweka kibindoni. Na katika grupu la klabu hiyo Young Africans katika kundi lao Al Hilal ndo anaongoza grupu akiwa na pointi zake 3, lakini USM Alger akiwa nafasi ya pili akiwa na pointi 1, TP Mazembe akiwa nafasi ya tatu akiwa na pointi 1, lakini pia Young Africans wakiburuza mkia wakiwa na hasi 2 na hawana pointi yoyote ile. Nini kinachotakiwa kufanyika kwa Young Africans? Inatakiwa ili fuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, inatakiwa shinde mechi 4 Na katika hizo mechi 4 mpaka sasa Young Africans wamecheza mechi moja au wamebakisha mechi 5. Kwa katika mechi 5 Young Africans anatakiwa ashinde mechi 4 ili ajihakikishie kufuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wake Young Africans ni mlima mzito sana, si rahisi, lakini kama anautaka inatakiwa afanye hivyo ili kuinusuru klabu hiyo Young Africans. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vina zungumziwa sana na mashabiki wa klabu hiyo Young Africans ni kama wameingiwa na hofu na hawawezi tena kuiamini timu yao, kwa sababu pia mara baada ya kutamatika kwa game hiyo ambayo Young Africans amepoteza, mashabiki kidogo waliingiwa na hofu na wengine wakikataa kufanya mahojiano na waandishi wa habari. Bana, kabla hatujamaliza nikuletee kikosi ambacho leo kimeshuka nyumbani kuwavaa hawa Al Hilal. Katika milingoti mitatu alikuwepo Diala, lakini namba 1 Diala, namba 2 Okwasi, 3 Kibabage, namba 4 alikuwepo Jobu, namba 5 Baka, lakini 6 Abuya, Max Nzengeli namba 7, namba 8 Mudathir Yahya, namba 9 Prince Dube, lakini namba 10 akiwepo Aziz Ki Pacome Zouzoua akimaliza katika namba 11. Lakini katika substitution Msheri akiwepo Mwamnyeto, Kibwana, Nkane, Shuaboi, Mkude, Shekani, Chama pamoja na Msonda. Katika mabadiliko ya wachezaji ambao Young Africans wameyafanya, aliweza kuingia Kennedy Msonda akichukua nafasi ya Duke Abuya, lakini pia akiingia Chama akichukua nafasi ya Max Nzengeli. Hizo ndo sababu ambazo Young Africans aliweza kuzifanya katika siku ya leo kuhakikisha kwamba anazisaka zile alama tatu ambazo imekuwa ni ngumu kuzipata juu ya Al Hilal, ambao pia mara baada ya kutamatika kwa game hiyo walijinadi na kusema kwamba Young Africans wamezidisha sana mdomo, na ndicho kitu ambacho kilichowaponza mdomo sana, lakini kwenye pitch hawajaweza kufua dafu. Bana, kuna taarifa nyingi sana. Tunaambiwa kwamba kuna kikao ambacho kimekwisha kukalika mara baada ya kutamatika game. Engineer Hersi Said amewaita wachezaji na benchi zima la ufundi. Kuna kikao kinachoendelea. Matokeo ya kikao hicho tutakuletea hapa hapa.